Naam, kwa wale vipenzi wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp namba
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Nyote mnakaribishwa. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika darsa yetu yenye anwani inayosema hifdhu sihhati lmawjuda wa raddu sihhati lmafquda, kwa maana kuilinda afya uliokuwa nayo na kurejesha afya iliyotoweka. Lakini atamulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka siku ya leo tutakwenda kutazama tadakhumul borostata wa a'raduha, kwa maana kuvimba kwa tezi dume na viashiria vyake. Leo ndo tutasoma hivyo. Jana tulisoma darsa la kuijua tezi yenyewe ni nini, tukaona ni tezi ambayo inayopatikana asfalal mathanna, chini ya kibofu cha mkojo. Lakini kadhalika tukaona kazi miongoni mwa kazi zake. Lakini leo biidhnillah tutaangalia tadakhumul borostata wa a'raduha, kuvimba kwa tezi dume na viashiria vyake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mashekh zetu walitueleza tulipokuwa pale Ghazal Muslim School, walisema tadakhumul borostata alhamidi maradun shai'un alamiya yusibu rijala almusinnin fatadhahara a'radu tadakhumil borostata fi wahidin min kulli arba'ati mimman tajawazu sinnil 50 min arrijal. Mashekhe zetu walituambia kuvimba kwa hii tezi dume, lakini uvimbe ambao hauna maradhi ya kansa, maana kuna tadakhumil borostata alhamidi, kwa maana kuvimba kwa prostate au tezi dume, Lakini uvimbe huo unakuwa hauna kansa katika hali ya aina moja au nyingine. Wanasema mashekh zetu, maradhun shai'un, hayo ni maradhi yameenea sana alamia, katika ulimwengu wetu. Yusibu rijala almusinnin, maradhi hayo yanawasibu wanamume wenye umri mkubwa, wanasibiwa na maradhi ya prostate au tezi dume wanamume ambao umri wao ni mkubwa katika hali ya aina moja au nyingine. Sasa basi, fatadhahara a'rad, hudhihiri viashiria vya tadahumil borostata, ya kule kuvimba kwa prostate au tezi dume, fi wahidin min kulli arba'atin mimman tajawazu sinna al-50 min ar-rijal, katika kila mwanamume mmoja katika wanaume wanne ambao wamefikia umri wa miaka 50, mmoja ana maradhi ya tezi dume. Yani kila wanamume wanne wenye umri wa miaka 50, katika hao wanne yupo mmoja amesibiwa na maradhi ya tezi dume katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa? We mzee unanielewa? Ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora. Sawa? Wayusabbibu a'radan bauliyatin muzijatin wa mu'limatin, kadhalika vile vile ina uwezo ikasababisha viashiria katika njia za mkojo wenye kuleta maumivu na unaotisha katika maumivu yake. Ahyanan yazidu hiddatuha, na inawezekana ukali wa maradhi ya tezi dume ukazidi. Kwa nini? Maa taqaddumi sinni, pale ambapo mtu umri unapozidi kuwa mkubwa, yaani umri unapozidi kuwa mkubwa na ukali wa maradhi ya tezi dume nao unafanyaje? Unazidi katika hali za namna hiyo. Allah atunusuru, Mwenyezi Mungu atuondolee hatari hizi kwa hurma na utukufu wake. Tusemeni amin. Amin. Lakini kadhalika wa ziyadatu hajmi alborostata, lakini na kuzidi ukubwa wa prostate au tezi dume yenyewe, asbabuhu umuman la tazalu majhulatan, lakini sababu zake mpaka sasa bado tafiti zinaendelea. Nini chanzo, nini sababu za kuvimba kwa tezi dume? Mpaka sasa bado wataalamu na watafiti wanaendelea kutafiti namna gani inayopelekea, sababu zipi ambazo zinapelekea mpaka tezi dume inavimba katika hali ya namna hiyo. Lakini sikiliza sasa, sisi tunasema walakinaha ghaliban takunu bisababi taghayurati fi hormonat dakhil alborostata, lakini ni kawaida sana inakuwa sababu ya kuvimba tezi dume ni kwa sababu ya kuparaganyika homoni, na hasa homoni ya testosterone. Homoni ya kiume ikiparaganyika tena dakhil alborostata, ndani ya tezi yenyewe, hii inaweza kupelekea tezi ikafanyaje? Ikavimba katika hali za namna hiyo. Allah atunusuru katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo homoni inapoparaganyika katika prostate, hii inaweza ikatengeneza tadahumul borostata, kwa maana kuvimba kwa tezi yenyewe katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa hapo? Kwa hiyo kila wanamume wanne, yani kila ukiona kundi la wanamume wanne wenye umri wa miaka 50, mmoja kati yao ana maradhi ya tezi dume. Ndiyo mambo jinsi yalivyo katika hali za sasa. Sababu dhuhuri hadhihi al-a'rad, kwa maana sababu ya kudhihirika viashiria hivi, yani utajuaje kama inawezekana hapo ulipo tayari unalo hilo na nini ufanye sasa biidhnillah? Ndio mambo ambayo tunataka kuja kuelekezana kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tunasema inda tadahumi hadhihi alghudda, pindi ambapo inapovimba tezi hii, Fa innaha tadghatu ala majra dhakari, bila shaka ile tezi itakwenda kugandamiza katika mrija unaopitia mkojo na mbegu za kiume katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Yaani kwa maana tezi inapopatwa na madhara haya, kwa maana inavimba sasa, inagandamiza katika mrija wa kupitia mbegu za kiume, lakini kadhalika mrija wa kupitia mkojo unagandamizwa ule kwa kule kuvimba ile tezi katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Alladhi yamurru abruha, ambayo hupita huo mrija kwa ajili ya kupitisha hizo bidhaa hapo katika maeneo hayo. Tunakwenda sawa? Fatasurahu, basi huukamua ule mrija. Watamnau tadafuqul baul, na huziwia kutoka kwa mkojo. Biquwatin min almathana, tena huziwia kutoka mkojo kwa nguvu na kwa presha yake kutoka katika kibofu cha mkojo. Hapo sasa ndio utaona mkojo unaanza kutoka yope katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Fatusabbibu al-a'rad al-bawliyata al-ma'lufata wal-khassata biha wa minha, basi husababisha viashiria vingi katika njia za mkojo vinavyotambulika, na hasa hasa miongoni mwake ni katika hali ifuatayo. Moja, dalili ya mtu ambaye amesibiwa na prostate au tezi dume, mmoja wa viashiria vyake ni hivi, we mzee Katorzo, sawa? Moja, kuthratu tabawuli naharan wa laila, kukojoa kojoa sana usiku na mchana. Kuna watu wako hivyo usiku na mchana na kojoa kojoa sana, kila baada ya dakika kadhaa kaenda kutabawal, anatabawal mara kwa mara. Ikiwa unafanya matukio kama haya, tahadhar, inawezekana ni moja katika dalili za mtu ambaye bila shaka tezi sasa inafanyaje? Inavimba hiyo katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo jichunguze vizuri eh? Lakini kuna salasul bauli, kuna mtu kuwa anapitwa na mkojo, yani amekaa anasikia kuna vitone vya mkojo vinampita hivi. Inawezekana ni sababu inayoonyesha ya kwamba wewe una tezi dume, kwa sababu unapokwenda haja ndogo unatumia nguvu, kwa sababu ile pipe inakuwa inafanyaje? Inaziba sasa. Kwa hiyo ukitumia nguvu katika njia zile za pipe ile kutabakia mkojo. Kwa hiyo ukibakia wakati umekaa sasa umerelax, ndio sasa vinaanza kutoka vile vitonetone vya mkojo. Ikiwa katika hali za namna hii, tafakari vizuri, inawezekana tezi inavimba sasa katika hali za namna hiyo. Lakini kadhalika wataqti'u albauli waljuhud, lakini kadhalika unaweza ukawa unaenda haja, yani kwa maana unakojoa, alafu ghafla ule mkojo unakata, hautoki. Tumia nguvu sana, lakini unaishia katika hali namna hiyo. Fi tafrighi almathana, unakuwa ni mkojo ambao hauishi katika kibofu cha mkojo, na ukiwa hivyo una hatari ya kuathiri figo, kwa sababu itapandisha tena kurudi kwenye figo badala ya kutoa katika mwili wa huyu mwanadamu. Naona mambo hayo. Kwa hiyo tezi dume ni hatari kama ikianza kuvimba. Lakini wadhufu fi tadafuqi albaul, lakini kadhalika utaona pia mkojo unatoka kwa udhaifu. Yani mwanzoni watu walipokuwa watoto, mtu ana uwezo wa kukojoa mkojo anapandisha, unamzidi mpaka kimo chake, alafu unadondokea mbele. Lakini ukishaanza kuwa na mashakili haya, unadondokea hapa mzee, unasujudu yani, ndio maana yake. Ni hatari sana eh? Lakini washuuru baada fatratin qasira, na kuhisi tena haja ndogo baada ya muda mfupi tu, yani muda baada ya dakika 10 15 nasikia tena kwenda haja katika hali za namna hiyo. Mina zaman ila alhajati litabawul marata ukhra, unajikuta unataka tena kwenda kufanya haja hiyo. Idh, kwa sababu hiyo, tabaka kamiyatun kabiratun min albauli fil mathana, ni kwa sababu huwa kinabaki kiwango kikubwa cha mkojo katika kibofu cha mkojo. Ndio maana nyakati zinakuwa zinakaribiana sana za wewe kwenda haja ndogo. Kwa hiyo ukiona katika hali ya namna hii, hivi ni viashiria vinakupa ishara mapema, Nenda kwa daktari ukafanya uchunguzi ubaini, inawezekana tezi inaanza kuvimba hiyo na itakuletea shida katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa we mzee? Namba mbili, alamun wa hirqanun wa suubatu fi ibtidai wa iqafi tabawul, ni mtu kuwa anahisi maumivu au anahisi mkojo unachoma unaunguza sana au unakuwa mgumu kutoka, fi ibtidai, wakati wa kuanza pale kukojoa, wa iqafi atabawul, au wakati wa kumaliza mkojo wenyewe. Wakati anakojoa, anaanza kukojoa pale, mkojo unakuwa unauma au unakuwa unaunguza au unatoka kwa ugumu katika mazingira kama hayo. Na wakati anamaliza pia kukojoa, hivyo hivyo inatokea hali ya namna hiyo. Hizi ni ishara na ni dalili zinakwambia inawezekana tezi sasa inavimba hiyo katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Namba tatu, ujudu dami fil baul, yani ni kupatikana chembe chembe za damu katika mkojo. Inawezekana wakati unakwenda haja, haja inatoka ikiambatana na chembe chembe za damu katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa hapo? Tunakwenda sawa? Wa hadhihi al-a'rad, kwa maana na viashiria hivi, takunu muzijatan wa mu'limatan lilmarid, vinakuwa viashiria hivi vinatisha kidogo, lakini kadhalika vina maumivu kwa mtu ambaye amesibiwa na hali ya namna hii. Ukawa unaenda haja, mkojo unatoka kwa maumivu kidogo, inaleta wasiwasi katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Bihaithu, kwa hali ambayo innaha qad tuathiru ala naumihi, kiasi ambacho hali hii mtu akiwa na maradhi ya tezi dume, hata usingizi wake unakuwa magumashi magumashi, alali vizuri. Tunaona sawa? Inaathiri katika usingizi wake. Watahuddu min harakatihi wa nashatihi, na ina uwezo wa kuharibu zile harakati zake na mishemishe. Ukiwa na tezi dume ina uwezo wa kuharibu harakati na mishemishe. Tunakwenda sawa? Inaharibika tena alijtimaia, na hasa harakati zenyewe na mishemishe yenyewe ikiwa ni katika jamii, yani kila wakati wewe wakwenda haja, haya inakuwaje? Kwa hiyo inaweza ikaathiri hata mipango yako, mishemishe zako, shughuli zako na mfano hayo. Walailia, na hata kifamilia, walmihna, na hata kikazi, mahnia walmihnia, na hata kikazi. Watusabibu lahu alqalaq, na hii itaanza kumsababishia mtu msongo wa mawazo. Taanza kuwa anatafakari, mimi imekuwaje tena, hali hii inakuwaje? Akiwa na mke pale nyumbani inakuwa shida, yani akiwa naye katika sala la ndoa inakuwa tabu, mbegu hazitoki vizuri na mfano wa hayo. Kwa hiyo inaanza kumtengenezea nini? Qalaq. Anaanza kuona inakuwaje hali za namna hii. Kwa hiyo anaanza kupata wasiwasi, anakosa amani, anakosa furaha na mfano wa hayo. Hii ndiyo tadakhumul prostata, kwa maana kuvimba kwa tezi dume, na hivi ni baadhi ya viashiria vyake katika hali ya aina moja au nyingine. Sasa somo letu la kesho, kabla hatujaanza kuingia nini ufanye wewe ambaye umesibiwa na athari ya kuvimba kwa tezi dume, vyakula gani ule, vyakula gani uache, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tutakuja kuanza kutazama hii prostate kwa watu ambao wasiokuwa na umri mkubwa. Tezi dume kifupi, wanaume wote tunazo, wote wote kwa ujumla, wote. Sasa kuna watu wanapata maradhi haya au tezi inavimba katika umri mdogo tu. Wapo watu wanasibiwa na hali ya namna hiyo, pia tutakuja kuwaona, alafu ndo tutoe suluhu insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na mwisho kabisa niseme, ya Rabbi, nakuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu ya Allah. Ikiwa haya tunayafanya, Mola wetu tunapata thawabu. Ya Rabbi, tunakuomba thawabu zetu apelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Kitabu tunachosoma ni hiki hapa kinachoitwa At-Tibbul Badil wa Mu'jizatul Istishfa cha bwana mkubwa Majida Muhammadu Shahawa.
Kilichohakikiwa na bwana mkubwa Dr. Mahmudu Hassan Ad-Dimairi. Bwana mkubwa huyu ni khabirul a'shab, ni mtaalamu anayeshughulika na maabara inayotafiti mimea ya aina mbalimbali kwa kumaliza maradhi yanayowasibu binadamu kupitia mimea biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wale wazee wa PDF unaweza ukitafuta katika PDF zenu huko, lakini kadhalika madukani vinapatikana, ingawa kwa tabu tabu, lakini vipo insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tukutane darsa la kesho, ni muhimu sana katika kuendelea na maradhi ya tezi dume, alafu tuje tupeane suluhu ya maradhi haya kwa mujibu wa taratibu zilizokuwa sahihi biidhnillah subhanahu wa ta'ala insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, kwa wale vipenzi wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp namba
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Nyote mnakaribishwa. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم.